Oye. Dumu Chama cha Mapinduzi. Dumu chama tawala. Baba zangu, mama zangu, shikamoni. Mimi kwa asili ni Muhehe, naomba niwasalimie kwa lugha yetu Kamwene. Asante sana. Nofu. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa na kutupa uhai. Pili, nipende kushukuru mwenyekiti kwa kuweza kutukaribisha. Nadhani wazee wetu umetukaribisha vizuri sana, tunashukuru sana. Asanteni sana kwa hilo. Vile vile nilikuwa nataka niseme neno moja tu, mimi sitakuwa mwongeaji sana. Kama alivyosema mwenyekiti, ndugu yetu Omari Msigwa ni tunaye na nia ya dhati ya kugombea kweli anayo, hajashurutishwa na mtu yoyote. Kwa mapenzi yake mwenyewe amesema, jamani, nimefanya kazi nyingi sana za kijamii, sasa ni muda sahihi wa kwenda kuwatumikia wana Madaba. Na kweli nia alikuwa nayo na tumemuona anakuja mbele yenu kwamba jamani wazee, mimi ndo Omari Msigwa, naombeni mumpokee, naombeni na mimi kama ni mama, naombeni mumpokee, huyu ni mtoto wenu. Omari Msigwa kwa kweli ana sifa zote za kuwa kiongozi. Ndazisema tu sifa kadhaa kama ni mbili tu. Kwanza ni mchapakazi. Huyu ni jembe kweli kweli. Anafanya kazi mpaka anasahau kula jamani. Anafanya kazi sana kwa sababu kwa ambao hamfahamu ameanza kazi zake binafsi toka mwaka 91. Lakini kuna watu walikuwa hamfahamu, ila ni huyu hapa. Pili, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye hajikwezi. Kwa sababu kwa miaka yote hiyo nadhani watu wangekuwa wanamfahamu, lakini watu wengi wamekuja kumfahamu sasa hivi. Angekuwa mwingine angekuwa anajulikana sana, lakini Omari sio mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anashuka chini, ni mtu ambaye ni mpenda watu. Pia ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo. Kwa kweli kwa Madaba mtaenda, yani mtakuwa mnakimbia, sio mnatembea, mtakimbia sana kwenye swala la maendeleo. Naamini hilo. Vile vile wazee wangu, naomba mumpokee Omari kama mtoto wenu. Mumshike mkono, kwa sababu anaweza kaa kwenye siasa kweli sio mchanga sana, lakini anahitaji sana busara zenu. Anahitaji sana mumuongoze pale ambapo anakosea. Kiukweli naombeni sana mumuite, mkae naye, bwana Omari, hapa ulitakiwa ufanye 1 2 3, umekosea. Hapa tunataka sisi ufanye hivi na hivi na hivi, tunaona unaenda tofauti. Mumchukulie kama ni mtoto wenu. Mchukulieni kama mtu ambaye kwanza anatakiwa kujifunza, yani kama mtoto ambaye anatakiwa kujifunza kutembea, basi wewe ni mzazi unatakiwa umshike mkono na umtembeze. Niombe sana sana ushirikiano wenu kwake, kwa sababu naamini maendeleo ya Madaba sio yeye peke yake. Maendeleo ya Madaba yanataka sisi wote, hasa chachu kubwa ni wazee. Wazee tunajua vingi ambavyo vimejificha, Omari anaweza asivijue, lakini nyinyi ndio itakuwa chimbuko kubwa sana la kumwambia vitu vingi ambavyo mnatamani avifanye au mnatamani avirekebishe kwa Madaba. CCM oyee. Mwisho niombe tu kwamba tuendelee kuwa kama kioo kwa Omari. Tuendelee kumsemea mema kwa wananchi wetu. Tuendelee kumsemea mema huku ambako tupo tunaishi, kwa sababu ninaamini angekuwa ameshafanya mambo mengi tungesema bwana Omari alifanya moja mtu, lakini kwa sababu ndo anaanza, mimi naamini kwa nguvu alionayo, kwa sababu kwanza ni kijana, ninaamini atafanya mambo ambayo hamta ya kuja kuyajutia. CCM oyee. Mimi ni mama kwa kweli, nitashirikiana naye, mtakuwa mnaniona popote pale kwa kunituma, jamani, mtutume, tunatumika sana. Asanteni sana, nawapenda sana wana Madaba, na tunashukuru sana kwa kutupokea.